Hello, habari ya saizi, naamini unaendelea vizuri. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. So, siku ya leo nitazungumzia swala tena la mawasiliano, jinsi ya kuweza kuwasiliana. Jaribu angalie message hii hapa na message hii hapa. Kati ya watu wawili ni nani ambaye ameweza kuwasiliana na biashara au ameweza kuwasiliana na mtu binafsi vizuri kuliko mtu mwingine? Naamini kabisa hata kama ni wewe ungeweza kumjibu huyu haraka kuliko huyu hapa, kwa sababu huyu hapa amesema tu hey, afa akakaa kimya, lakini huyu hapa ameelezea ni nani anatokea wapi na anahitaji kitu gani. So huyu atawahi kujibiwa haraka zaidi kuliko huyu, kwa sababu huyu anaonekana haiko serious. Sio kama naeleweka vizuri. Kama uko serious wewe na unahitaji huduma ya mtu yeyote yule ambaye unahitaji akupe huduma, hakikisha unapomsalimia, salimia pia elezea shida yako ni nini. Hivyo ndivyo ambavyo tunawasiliana vizuri na mtoa huduma au mtu yeyote ambaye unataka kupatie usaidizi fulani. So ukisha tu hey, mimi nitaamini wewe hauko serious. Utachokifanya mimi ni kufungua message yako, unaona hamna kinachoeleweka, I just shit you. Unaelewa vizuri? Lakini huyu hapa nitahakikisha nimemjibu vizuri kwa sababu ameelezea nini anahitaji, nimeelewa. Kumbuka dunia sasa hivi iko busy sana. Yaani sasa hivi mambo ni mengi sana. Unapotaka kumchatisha mtu na yeye unakuta haiko tayari, yuko busy na mambo yake, kwa hiyo sio rahisi sana kujibiwa. Mnabaki mnalalamika, watu wanatuma message, watu hatujibiwi na vitu vya namna hiyo. No, sio hivyo, kwa sababu tu watu hamjui jinsi gani ya kuwasiliana. Mimi katika channel yangu hii kuna video nyingi ambazo nimeelezea jinsi ya kuwasiliana vizuri na mtoa huduma au mtu ambaye anataka kupatia huduma. So hakikisha unajifunza jinsi ya kuwasiliana vizuri. Salimia, elezea shida yako. Watu hawako tayari saizi kuchati na wakati wako busy na biashara zao. So sasa nikutakie siku njema, mimi naamini umenielewa na utalifanyia kazi. Nikutakie siku njema. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Usiache kusubscribe au kufollow mitandao yetu ya kijamii. Asante sana, nikutakie siku njema.